Kama ujuavyo kwamba Pasaka ni siku ya Ijumaa ambapo wadau katika sekta ya utalii huko Malindi wanatarajiwa kuadhimisha siku hiyo kwa njia ya kipekee. Wadau hao wanatarajiwa kuandaa kongamano la kitamaduni wakati wa sherehe hizo. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwandishi wetu Wanje Zomolo.
Ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi, ambapo wadau wa sekta ya utalii wameandaa kongamano kubwa la kitamaduni wakati wa sherehe za Pasaka ili kuvutia watalii katika kanda hii ya kaunti ya Kilifi.
Tunavyoelewa kwamba sikukuu ya Pasaka inakuja, kuna mipango mingi ambayo tumepanga pamoja na wenzetu washikadau tofauti.
Na kulingana na wadau hawa basi ni kwamba hatua hii inalenga kuvutia watalii ama wageni kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Kenya katika eneo hili la ukanda wa pwani.
We estimate there will be probably about 2,000 to 3,000 visitors from out of Malindi visiting over Easter.
Hata hivyo, baadhi yao wanashinikiza kwamba hatua hii italeta watalii kwa wingi ama itavutia watalii kwa wingi na kuboresha utalii ambao umeweza kusambaratika kwa kiwango kikubwa katika kanda hii.
We believe that it's only Kenyans and residents of East Africa who can bring tourism back to where it was a few years ago.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.